Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayokaribisha katika kipindi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu Kristo ni mimi Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT Bethlehem lililoko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Kimbilia kwa Yesu Kristo ni kipindi cha neno la Mungu kinacholeta kwako neno lenye nguvu, neno lenye uwezo, neno ambalo litaleta baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo tumepokea shuhuda nyingi mbalimbali za watu ambao wameponywa magonjwa yao, wamepokea wokovu na msamaha wa dhambi. Wengi wametiwa nguvu katika imani zao, wametiwa moyo wa kuendelea mbele katika safari ya wokovu, na shuhuda nyingine mbalimbali ambazo muda usingetosha kuzielezea hapa. Hata wewe haujachelewa, kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Aliyoyatenda miaka iliyokwisha pita anayatenda leo kwako. Amejaa rehema, amejaa upendo, amejaa shauku ya kutenda kitu katika maisha yako. Yote yanawezekana ukiamini kwako, bila kujali unapitia changamoto kubwa kiasi gani. Matendo ya Yesu Kristo hayana mipaka. Anachohitaji ni wewe kuamini. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu aliye hai. Karibu katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sasa kabla hatujapiga hatua kuendelea mbele katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, tuombe ili Mungu aruhusu uwepo wake uwe katika kipindi hiki, ili Roho Mtakatifu apite hapo nyumbani kwako, aguse hitaji lako, aguse taabu yako, aguse mateso yako, aondoe hali ya kukata tamaa uliyo nayo, aondoe vifungo mbalimbali vinavyokusumbua kwenye maisha yako, ayaondoe mateso yanayokutesa, vifungo vya dhambi, migogoro ya ndoa, matatizo ya kiuchumi, magonjwa katika mwili wako. Yesu Kristo ni muweza wa mambo yote. Kwake hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake. Yote yanawezekana pia kwako ukiamini, kwa kuwa hakuna la kumzuia Mungu kutenda katika maisha yako, ikiwa utafungua mlango na kumruhusu atende sawasawa na neno lake katika majira haya. Tazamaji, Mungu amepeleka neno lake kwa ajili ya kuleta msaada katika maisha yako. Ninakusihi popote pale ulipo, usiondoke mbele ya runinga yako, kwa sababu kuna neno maalum sana ambalo limetumwa kwa ajili ya maisha yako, litakalo kubadilisha, litakalo kuponya, litakalo kupa hatua nyingine katika safari yako ya mbinguni, katika safari yako ya huduma, katika safari yako ya ndoa, katika safari yako ya masomo, katika safari yako ya kibiashara, katika safari yako ya kilimo na mifugo, katika lolote ambalo unatia mkono wako kulifanya, Mungu amepeleka neno lake litakalokupa msaada na nguvu na uwezo wa kufanya kwa ubora zaidi kuliko wakati mwingine. Sasa tunapoendelea mbele katika kipindi hiki, tuombe ili Roho Mtakatifu aweze kuwepo katikati yetu na aweze kulifunua neno lake kwako, ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya matendo yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako Mungu. Wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali.
Sawa na ilivyoandikwa katika waraka wa Petro ya kwamba Bwana, tukutwike wewe fadhaa zetu zote, kwa kuwa unajishughulisha na mambo yetu. Tena umetuonya katika kitabu kile cha Wafilipi ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru, umesema haja zetu zote na zijulikane na wewe. Tuko hapa majira haya, tuko hapa muda huu, pamoja na mtazamaji huyu ambaye ndani ya moyo wake ana shauku, ana kiu, ana njaa ya kusikia kitu kutoka kwako. E Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakusihi ushuke sasa kwa Roho wako Mtakatifu popote pale alipo mtazamaji huyu, ukaguse maisha yake, ukaguse nafsi yake, ukayaondoe mateso yake, ukaondoe taabu yake, ukaondoe maumivu katika mwili wake, ukaondoe vifungo mbalimbali katika maisha yake vinavyomsumbua kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekata tamaa ukamuinue tena, aliyevunjika moyo akagangwe moyo wake kwa jina la Yesu. Aliyeinama kwa sababu ya mateso mbalimbali akainuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu imeandikwa, wewe ni Mungu unayemuinua mnyonge kutoka jaani na kumketisha juu pamoja na wakuu. Tena wewe ndiwe unayemkumbuka maskini na kumuinua ili kumketisha pamoja na wakuu. Baba, katika jina la Yesu, katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, jidhihirishe sasa, jifunue katika maisha ya mtu huyu ambaye amejaa tabu, amejaa mateso, amekata tamaa, haoni pa kuelekea. Jifunue, maana wewe ndiwe msaada wa kweli, wewe ndiwe uzima wa kweli, wewe ndiwe kimbilio la kweli. Ponya maisha yake, kila kifungo katika maisha yake kivunjike, kibomoke, kiharibike, kiangamizwe kwa jina la Yesu. Kama ulivyomuita mtumishi wako Yeremia, ukasema umemweka kuwa nabii juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuvunja, ili kuharibu, ili kubomoa, kisha kujenga na kupanda. Basi sasa Bwana, lipeleke neno lako kwa mtazamaji huyu, ili libomoe kazi zote za shetani, ili livunje mamlaka zote za giza, ili liangushe nguvu zote za kuzimu zilizojengeka katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini pia neno lako likapate kujenga ufalme wako kama ilivyoandikwa, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Basi sasa Bwana, kwa neno lako mapenzi yako yakatimizwe katika maisha ya mtazamaji huyu kwa jina la Yesu. Lisisalie jiwe juu ya jiwe ambalo limejengwa na shetani katika maisha yake, ambalo halitabomoshwa, vyote vikabomolewe, vyote vikaangushwe, vyote vikaharibiwe. Na watu wako wote wanaofuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo wakauone wokovu wako katika maisha yao. Baba, ninakushukuru kwa kuwa neema yako, uweza wako na nguvu zako zimekwisha tamalaki, na tayari watu wako wamekwisha kuwekwa tayari kupokea baraka, kupokea neema na kupokea kibali kitokacho katika neno lako. Tunapoanza sasa, anza pamoja nasi, na takapomaliza, maliza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Sasa mara baada ya maombi haya, karibu sasa ufuatane nami na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Karibu ufuatane nami, utauona mkono wa Bwana na utafurahia kumpenda Yesu, utafurahia kumfuata Yesu, utafurahia kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa wote waliofanya hivyo hawakuwahi kujuta, walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Karibu fuatane nami. Nasoma katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 121. Zaburi ya 121, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda, na Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tazamaji, dunia hii tunayoishi imejaa mambo ya kuhuzunisha, imejaa mambo ya kusikitisha, imejaa mambo ya kuumiza, imejaa mambo ya kutia uchungu, imejaa mambo ya kuonea, imejaa mambo ya kuumiza na kusononesha. Dunia hii tunayoishi imejaa mambo ambayo yanatia pressure, yanasababisha mapigo ya moyo kwenda kasi. Imejaa habari mbaya, imejaa matukio ya kutisha, matukio ya kuhuzunisha, matukio ya kukatisha tamaa, matukio ambayo yanavunjisha moyo, yanafanya moyo ukose tumaini. Tunasoma maandiko haya katika kitabu hiki cha Zaburi ya 121. Katika ule mstari wa kwanza mwandishi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Unajua hapa kuna vitu viwili vya kuangalia. Cha kwanza anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Ukijaribu kufikiri, mtu huyu anaposema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Milima inawakilisha majaribu, mateso, mambo mabaya, magonjwa, maumivu ya kimaisha, kukosa msaada, kutokuwa na njia. Biblia inasema nitainua macho nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kwa inawezekana hata wewe unainua macho yako, unaona milima imekuzunguka, unaona mateso yamekuzunguka, unaona tabu zimekuzunguka, unaona huzuni imekuzunguka, migogoro katika ndoa yako imekuzunguka, magonjwa yamekuzunguka, vita kazini vimekuzunguka, vita katika biashara na uchumi wako vimekuzunguka. Yaani kila mahali umezungukwa na milima ya majaribu, milima ya mateso, milima ya taabu, milima ya shida. Huna tofauti na wana wa Israeli. Maandiko yanasema wakapiga kambi karibu na bahari. Upande wa kulia kulikuwa na milima, upande wa kushoto kulikuwa na milima, mbele yao kulikuwa na bahari. Hawakuwa na boti wala hakuwa na mtumbwi wa kuvuka bahari. Walipotazama nyuma, wakamwona adui yao Farao anakuja kwa kasi akiwafuatilia. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakainua macho yao, wakamlilia Bwana, wakamlilia na Musa mtumishi wake. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, nyosha fimbo yako, nyosha juu ya bahari, na bahari itagawanyika, na wana wa Israeli watapita katikati ya bahari, katika nchi kavu. Inawezekana hata wewe Umeangalia kushoto unaona majaribu, umeangalia kulia huoni msaada, umeangalia mbele unaona mateso, unaangalia nyuma huoni mtu wa kukusaidia, umezungukwa na tabu. Biblia inasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wako utatoka wapi? Msaada wako u katika Bwana. Huyu Bwana tunayemhubiri, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ameahidi yeyote anayemkimbilia hatamtupa nje kamwe. Yesu Kristo anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na yeyote anayenitumainia hataaibika. Hakuna aliyemtumainia Bwana ambaye aliwahi kuaibika. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 121 anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye hataacha mguu wangu usogezwe. Tena yeye mwenyewe hatasinzia wala halali. Mtu anayenilinda ni Bwana wa majeshi, anatulinda, halali wala hasinzii. Hawezi kuacha miguu yetu isogezwe, hawezi kutuacha tufe, tuuawe na maadui. Kwa hiyo mchana wa leo neno la Bwana linakuja kwako wewe ambaye umezungukwa na milima ya mateso, umezungukwa na milima ya magonjwa, umezungukwa na milima ya mapepo, majini, mashetani wanakuonea, wanatesa maisha yako. Yuko mfalme mmoja tu aliyekubali kuacha enzi, aliyekubali kuacha utukufu, aliyekubali kuacha mamlaka mbinguni, akashuka duniani, akatwaa mwili, akakaa kwetu, akaona mateso tunaoteseka nayo wanadamu. Maandiko yanasema akaenda Kalvari msalabani ili atukomboe sisi, mimi na wewe, katika mateso ambayo shetani amekuwa akitutesa nayo. Biblia inasema kwa maana mwana wa Adamu alidhihirishwa duniani ili azivunje kazi za shetani kwenye maisha yako. Amekuja mwana wa Mungu ili azivunje kazi za shetani kwenye maisha yako, avunje mapepo kwenye maisha yako, avunje magonjwa kwenye maisha yako, avunje mizimu kwenye maisha yako, avunje balaa kwenye maisha yako, avunje mikosi kwenye maisha yako, avunje laana kwenye maisha yako, avunje kila kitu kinachosimama kukuzuia usifanikiwe. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Biblia inasema halali wala asinzii, hachoki wala haendi likizo. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Halali usingizi, hachoki, sikio lake sio zito hata asisikie kilio chako, na mkono wake sio kiwete, sio kilema hata asikufikie. Hapo ulipo anakufikia, hapo ulipo anakugusa kwa neno lake, hapo ulipo anagusa mwili wako, anagusa afya yako, anagusa mateso yako, anagusa huzuni ulionayo. Yeye ni Mungu aliyejitoa kuwa mwokozi wa wanadamu. Anasema wala hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ndio sababu mwandishi wa Zaburi ya 121 anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Halali, hasinzii, anayetulinda, yuko macho mchana na usiku, yuko macho kututetea, kututetea dhidi ya mashetani, kututetea dhidi ya mapepo, kututetea dhidi ya wachawi, kututetea dhidi ya watuchukiao. Yuko macho, halali. Na wewe ambaye unateswa na nguvu za magonjwa, mtetezi wako yuko hapa, anashuka hapo ulipo kwa neno lake, anakugusa, anakufungua, anakuuisha, anakuponya, anakuganga kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea msaada kutoka juu. Maandiko yanasema shetani akajaribu kupiga maisha ya Ayubu, Akawaua watoto wake, akaua mifugo yake, akaharibu majengo yake, akampiga kwa magonjwa ya majipu mwili mzima. Ayubu akalala akiwa na mateso, akiwa na huzuni. Mke wake akamsaliti na kumkataa na kujaribu kumshawishi Ayubu amkufuru Mungu ili afe. Lakini Ayubu kwa ujasiri, kwa sababu alimjua Mungu wake na alijua mahali ambapo msaada wake unatoka, akasema, mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi, nami nitamuona yeye, nitamuona nafsi yangu wala sio mwingine. Na kuambia mtazamaji wa Sibuka TV, usiogope kama unapitia matatizo, usifadhaike kama unapitia mateso, usiogope, usivunjike moyo kama unapitia hali ya magonjwa, kwa kuwa msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyemtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyo ndiye aliyetumwa kwa ajili ya maisha yako. Mkubali sasa, jitoe kwake, kimbilia kwake. Usikimbilia kwa waganga wa kienyeji, hawatakusaidia dhidi ya mapepo, hawatakusaidia dhidi ya mashetani, wala hawana msaada kwa ajili ya magonjwa ulionayo. Hawatakuondolea mikosi, hawatakuondolea balaa. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye aliyejitoa kwa ajili ya kuwa msaada wa wanadamu. Hata anasubutu kusema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna nabii aliyewahi kutoa ahadi ya kuwapumzisha watu mizigo, wala hayupo mtume yeyote. Mtume yeyote hajawahi kutoa ahadi ya kupumzisha watu mizigo wala kuwaondolea watu mateso. Aliyetoa ahadi hiyo na ambaye tena ni mwaminifu kuitimiza ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliye na jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri, kila goti lipigwe la vitu vyote vya mbinguni, vitu vyote vya duniani, vitu vyote vya chini ya dunia vitapiga goti kwa jina la Yesu. Hiyo milima inayokuzunguka, hiyo milima ya mateso, milima ya magonjwa, milima ya balaa, milima ya mikosi, milima ya laana, milima mbalimbali ya umaskini inayokuzunguka, Biblia inasema mbele ya jina la Yesu Kristo kila kilima kitashushwa, kila bonde litajazwa, palipoparuza patasawazishwa, palipopotoka au palipopindapinda patanyooshwa, na kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Ninakutia moyo wewe mtazamaji, itia jina la Yesu Kristo, utaokolewa, utafunguliwa, utawekwa huru, utatoka kwenye hayo mateso. Ripa shantaramando rabo. Nampenda Yesu, maana ndiye jibu la maisha yetu, ndiye jibu la wokovu wetu. Yeye ndiye atupae furaha ya kweli, yeye ndiye atupae amani ya kweli, yeye ndiye atupae pumziko la kweli, yeye ndiye atupae kustarehe, yeye ndiye atupae kutulia vizuri mbele ya uso wa Mungu. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Mtazamaji, inawezekana hata wewe kuna milima imekuzunguka. Unajaribu kuangalia kushoto na kulia, huoni msaada. Unaangalia mbele na nyuma, huoni kitu. Unajaribu kuangalia wazazi wako, unaona hawana msaada. Unaangalia marafiki zako uliosoma nao, hawana msaada. Unajaribu kuangalia majirani zako, hawana msaada. Umekwenda hospitalini, umepewa madawa, umekunywa madawa, lakini hujapata msaada wala hujapata nafuu. Mtazame Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema msaada wako u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata acha mguu wako usogezwe.
Na Biblia inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Inawezekana unapita katika jua la mateso, katika jua la majaribu, katika jua la magonjwa, katika jua la umaskini, jua la laana, jua la balaa, jua la kutofanikiwa. Anasema mtazame Yesu Kristo aliyeangikwa juu ya msalaba. Jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Huyu Mungu ni mtetezi wa kweli. Unachohitaji ni kuweka imani yako na tumaini lako kwake. Usitetereke, usiyumbeyumbe, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, usikate tamaa, usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Simama kiume, mtazame Yesu, kiri jina la Yesu, itia jina la Yesu, utaokolewa. Omba kwa bidii, kimbilia kwake. Kama una dhambi, umetenda dhambi, tubu dhambi zako na kuziacha. Na bahati nzuri ni kwamba kama unahukumiwa kwa sababu umetenda dhambi, moyo wako una hatia, moyo wako unahukumiwa. Habari njema ni kwamba mwisho wa kipindi hiki nitakuongoza sala ya toba, sala ambayo itakufanya usamehewe, itakufanya Yesu Kristo akupokee, akukubali, akusamehe maovu yako yote, halafu akuponye magonjwa yako yote, halafu aukomboe uhai wako na kaburi, halafu akuvike taji ya fadhili na rehema, halafu aurejeshe ujana wako kama tai. Yaani maisha yako yatafanywa upya sawa sawa na ilivyoandikwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Unataka kuwa mpya? Kila kitu unataka kiondolewe kwako. Unataka mateso yaondolewe? Unataka majaribu yaondolewe? Unataka mikosi iondolewe? Unataka dhoruba za mateso ziondolewe? Unataka vifungo vya dhambi viondolewe? Unataka mikosi inayoandama maisha yako ikuachie? Unataka balaa zinazofuatilia familia yako, zinazofuatilia ndoa yako, mume wako na watoto wako na kizazi chako viondolewe? Mwangalie Yesu, mkubali Yesu, nyenyekea kwa Yesu, jishushe kwake. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Yaani huyu Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Usiogope, usifadhaike, bila kujali unahukumiwa na dhambi kubwa kiwango gani. Mungu ni mwenye rehema. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Hata kama ni nyekundu kama damu, zitatakaswa, zitasafishwa, zitakuwa nyeupe kama theluji. Unaonaje mtazamaji? Hiyo ni habari njema kwako, kwa sababu Mungu kwake kuna msamaha, na hiyo ndiyo inayompa sifa ya kuitwa Mungu, kwa sababu anasamehe, kwa sababu anaponya magonjwa yote, kwa sababu anakomboa uhai na kaburi, kwa sababu anarejesha maisha kama tai. Unajua kwa nini Biblia inasema ujana wako utarejeshwa kama tai? Ni kwa sababu tai ni moja ya ndege wanaoishi muda mrefu duniani. Tai ana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 75 mpaka 80 mpaka 90. Anafanyeje kuishi miaka yote hiyo wakati tai amechoka na mabawa yake yanashindwa kuruka? Hujilisha chakula cha kutosha na kwenda kutafuta mwamba wa maficho. Anaingia pale na kujenga kiota chenye joto. Kisha akiingia hapo anajinyonyoa manyoya yote yaliyochakaa. Halafu anatulia pale, yanaota manyoya mapya katika lile joto la kiota chake. Baada ya muda mfupi, tai anakuwa na manyoya mapya, anakuwa kijana, Anaweza kuruka umbali mrefu, anaweza kwenda na kuendelea kufanya maisha yake kama kijana. Ndivyo ambavyo wote ambao wanatazamia msaada kutoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi watapokea nguvu mpya. Maandiko yanasema wote wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa miguu hawatachoka, watapaa kwa mbawa kama tai. Pokea nguvu mpya, pokea ujana, pokea nguvu za ujana, kwa kuwa huyu Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kuuisha maisha yako. Hata kama sasa hivi magonjwa ya uzee yanakusumbua, yuko Mungu anayerejesha ujana. Muamini, okoka, kubali kutubu dhambi na kuziacha. Using'ang'ane na msimamo wako wa kidini kwa sababu haujakusaidia mpaka leo. Unachotakiwa ni kumkubali Yesu na sio kung'ang'ania misimamo ambayo imeshindwa kusaidia maisha yako yote. Yesu Kristo ndiye jibu la maisha yako. Mtazamaji, usichelewe, usikawie, kwa kuwa Yesu Kristo amepeleka msaada kwa ajili ya maisha yako. Jitoe. Na unaposoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 46, Zaburi ya 46, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa 7. Maandiko haya yanaeleza mambo ya kutia moyo sana. Jamani, mtu yeyote aliyeko duniani bila Yesu anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu hana mahali pa kupata faraja ya kweli. Unajua, faraja za marafiki, faraja za ndugu, faraja sio za nani, ni faraja ambazo zina mipaka. Yesu Kristo ndiye mwenye faraja ya kweli. Anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye kutufariji kwa amani ipitayo akili za wanadamu. Anasema na amani ya Yesu Kristo ipitayo fahamu za watu itawahifadhi mioyo yenu. Hebu angalia, sisi watu ambao tumeokoka tunahifadhiwa na amani ya Yesu Kristo inayopita akili zote, inayopita mapepo, inayopita majini, inayopita mashetani, inayopita wachawi, inayopita tamaa ya dhambi, inayopita vinavyotamanisha katika ulimwengu. Tuko salama, tumehifadhiwa na amani, amani ya Yesu Kristo inayopita amani na akili zote. Unangoja nini sasa? Kwa sababu hata kama una pesa, pesa haiwezi kukupa amani kama jinsi ambavyo Yesu anatoa amani. Hata kama una mali, una mashamba, una viwanja, una nyumba, una magorofa, una magari, una meli, una ndege, vitu vyote hivyo haviwezi kukupa amani itakayohifadhi moyo wako kama ile amani ambayo Kristo Yesu anawapa wampendao. Ni amani inayohifadhi, ni amani inayozingira, ni amani inayolinda, ni amani inayotetea, ni amani inayomzuia shetani asiguse maisha yao. Mpendwa wangu, nampenda Yesu sana kwa sababu huyu ndiye kimbilio na msaada wa kweli. Hakuna msaada mwingine wa uhakika katika dunia hii, msaada wa milele, ila Yesu ndiye msaada wa milele. Angalia katika kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi ya 46 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitaruka nitasoma mstari wa 7. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Angalia maneno haya. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Unajua, unaweza ukawa na pesa, lakini pesa sio msaada utakao Patikana tele. Pesa ina msaada wenye mipaka. Pesa ina msaada wenye kikomo. Pesa haiwezi kukusaidia kila mahali. Pesa haiwezi kukutetea kila sehemu. Pesa haiwezi kukutetea dhidi ya mapepo. Pesa haiwezi kukutetea dhidi ya wachawi. Pesa haiwezi kukutetea dhidi ya baadhi ya magonjwa. Kuna magonjwa ambayo madaktari wameshindwa kuyatibu na kuyaondoa. Hata ungetoa pesa kiasi gani, kuna aina ya magonjwa ikikupata unakufa. Lakini kwake Yesu Kristo kuna msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa taabu. Na Biblia inasema, kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Mstari wa 7, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wa Yakobo ni maficho yetu. Mungu wa Yakobo ni salama yetu. Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu. Anasema ijapobadilika nchi hatutaogopa, ijapotetemeka milima hatutaogopa, bahari ijapochafuka hatutaogopa, ijapovuma kwa mawimbi yake na kiburi chake hatutaogopa, kwa sababu Mungu wa Yakobo yuko pamoja nasi, atutetee, atupiganie, atuokoe, atushindie katika hayo yote. Tazamaji, inawezekana bahari imechafuka, bahari ya maisha yako imechafuka. Inawezekana ndoa yako imechafuka. Inawezekana afya yako imechafuka kwa magonjwa. Inawezekana ndoa yako imechafuka kwa migogoro, imechafuka kwa magomvi, imechafuka na mume wako anakutukana kama mtoto mdogo. Inawezekana imechafuka na mke wako anakudharau. Inawezekana ndoa yako imechafuka na mke wako hivi tunavyozungumza ameondoka nyumbani. Mume wako hivi tunavyozungumza ameondoka nyumbani, amehamia kwa kahaba. Inawezekana una mateso. Inawezekana magonjwa yamekukamata na hapo ulipo umelala kitandani. Bahari ya afya yako imechafuka. Kila kitu kinaenda tofauti. Biblia inasema bahari ijapochafuka hatutaogopa. Usiogope, kwa kuwa yuko Mungu wa Yakobo ambaye Biblia inasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yeyote amwaminie Yesu Kristo kuwa ni Bwana, kuwa ni Mwokozi, kuwa analo jina lipitalo majina yote, akaliitia jina hilo, ataokolewa. Utaokolewa na magonjwa, utaokolewa na mashetani, utaokolewa na mapepo, utaokolewa na majini, utaokolewa na nguvu za giza, utaokolewa na nguvu za uchawi, utaokolewa na umaskini, utaokolewa na nguvu ya dhambi, utaokolewa na ulevi, utaokolewa na madawa ya kulevya, utaokolewa na mateso, utaokolewa na mizimu ya kwenu inayokufuatilia, utaokolewa na watu wanaokuloga, utaokolewa na mateso, kwa kuwa Mungu wa Yakobo ni msaada wako, ni kimbilio lako, ni ngome yako. Yeye ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo usiogope, usifadhaike, usikate tamaa, usivunjike moyo. Na hivi ninavyohubiri, nguvu ya Mungu inashuka hapo, inagusa maisha yako. Mateso yanakuachia, magonjwa yanakuachia, vifungo vinafunguka, laana zinakuachia, balaa zinakuachia, kila nguvu ya shetani inakimbia, inakuachia, inaachia maisha yako. Hao pepo wachafu wanaachia maisha yako, vifungo vya mashetani, maonezi ya mapepo, Yanakuachia saa hii kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Mungu, pokea msaada wa Yesu, pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tazamaji, huyu ndiye kimbilio na msaada wa kweli. Hakuna mahali utakwenda upate msaada wa kukutoa kwenye mateso ila Yesu. Kama vile ushahidi wa maandiko unavyotuonyesha katika Zaburi hii ya 46 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanaonyesha ushahidi ya kwamba Mungu wetu sisi katika jina la Yesu Kristo ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Unajua, unaweza ukategemea msaada wa wanadamu, ukakuta mwanadamu huyo unayempigia simu ili akupe msaada hapatikani, amesafiri, au ukakuta anaumwa, au ukapata amefilisika kama wewe. Lakini maandiko yanasema huyu Mungu wa Yakobo aliyemtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee ili afe msalabani kwa ajili yetu, yeye ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Na ngoja nikushauri, usitumainie vitu vya kibinadamu, usitumainie wanadamu. Hata kama wanadamu watakupa msaada, elewa uwezo wa wanadamu wa kukusaidia wewe unatoka kwa Mungu. Kama Mungu hatawawezesha wanadamu kukusaidia, unafanya kazi bure. Angalia maandiko haya, angalia maandiko haya katika kitabu hiki cha Zaburi ya 127. Zaburi ya 127. Angalia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye anakesha bure. Kwa hiyo inawezekana hata kama una mali, kama Bwana hataruhusu mali zako kuwa msaada, unajitaabisha bure. Hata kama unalinda, umeweka walinzi getini wenye bunduki, umeweka mbwa, umefunga CCTV kamera, umeweka fensi ya umeme, umeweka kila kitu mpaka na alarm. Biblia inasema kama Bwana asipolinda, wewe pamoja na kujiwekea ngome na ulinzi huo wa bunduki na wanadamu na kamera na kila kitu, unakesha unalinda bure, kwa kuwa Mungu wa Yakobo ndiye mlinzi wako, ambaye hasinzi, ambaye halali, ambaye hachoki, ambaye haendi likizo, ambaye hasahau. Ana macho mbele na nyuma, ana macho kila upande, tofauti na mlinzi wa kibinadamu. Akiangalia mbele ujue nyuma haoni, akigeuka nyuma ujue upande aliotoka huko haoni. Lakini Mungu wetu anaona kote kote, na ndiyo sababu unatakiwa kumfanya yeye kuwa kimbilio lako, kuwa msaada wako, kuwa tumaini lako, kuwa maficho yako, kuwa ngome yako, kuwa genge lako na ngome yako. Hautaaibika. Tazamaji, unasita kitu gani? Nimezungumza na wewe kwa ujasiri na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nimekuonyesha jinsi Mungu alivyo msaada, jinsi Mungu alivyo kimbilio. Ngoja nikupe ushuhuda huu uone jinsi ambavyo Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kuna wakati fulani nilikuwa nimehudhuria maombi ya jioni katika kanisa ambalo nilikuwa nasali wakati ule, nikiwa nalelewa na mchungaji wangu, na kutoka eneo ambalo nilikuwa naishi mpaka kufika kanisani ni zaidi ya kilomita 12 mpaka 13. Kwa hiyo nilikuwa nimehudhuria maombi ya jioni saa 12 mpaka saa 2 usiku. Nilikuwa natumia usafiri wa baskeli. Kwa hiyo nilipomaliza maombi saa 2 nikapanda baskeli yangu kurudi nyumbani. Nilipofika eneo fulani nikakutana na vibaka Vibaka sita wakanidaka na baskeli yangu. Wakasema shuka kwenye baskeli, ondoka, achia baskeli. Nikawaambia hivi, nimetoka mbele za uso wa Bwana kwenye maombi, msisubutu kuchukua hii baskeli, kwa kuwa Bwana hata waruhusu. Nilivyosema hivi, watatu wakanitetea, wakasema mwacheni aende na baskeli yake. Watatu wakakataa kuniruhusu niende na baskeli. Ajabu ni kwamba ili kudhihirisha kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakaanza kugombana wao kwa wao, wale vibaka sita. Watatu wananitetea, watatu wanataka kuchukua baskeli. Wakaanza kupigana wawili wawili, ngumi kabisa za ukweli, wanatishiana kukatana na mapanga. Baada ya kuona wanapigana, mimi nikarukia baskeli yangu, nikaondoka, nikawaacha wanapigana hapo. Kwa hiyo hata sikujua huko nyuma nini kinaendelea. Hiki ndicho kile Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, bahari ijapo umuka na kuvuma kwa kiburi chake, kwa kuwa Mungu wa Yakobo yuko pamoja nasi, atutetee, atupiganie, atuokoe. Huyu Yesu ni mwema, huyu Yesu ni mzuri, huyu Yesu ni kimbilio, huyu Yesu ni msaada wako. Inuka umkubali hapo ulipo, fungua moyo wako, jitoe kwake, kubali awe Bwana wako, kubali awe msaada wako, na mimi nitakuombea saa hii, nenda kuombea. Na kama umeamini vizuri, litatokea badiliko kubwa sana kwenye maisha yako. Hayo mateso unayoyaona hautayaona tena. Hayo magonjwa unayoyaona hautayaona tena. Hivyo vifungo vya giza unavyoviona hautaviona tena. Mashetani wanaotesa maisha yako na kukunyonga usiku hutawaona tena. Bwana amepeleka neno lake lenye mamlaka. Unafunguliwa kwenye hiyo tabu, unafunguliwa kwenye hiyo dhiki, unafunguliwa kwenye hicho kifungo, unafunguliwa kwenye huo ugonjwa, unafunguliwa kwenye hiyo laana, unafunguliwa kwenye hiyo balaa, unafunguliwa dhidi ya roho kataliwa, unafunguliwa dhidi ya kiu ya dhambi, unafunguliwa dhidi ya njaa ya dhambi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hapo, unawekwa huru sasa, unapewa amani, unapewa furaha. Inua tu mkono wako niombe kwa ajili yako popote pale ulipo. Inua tu mkono wako niombe kwa ajili yako. Usimwangalie mtu, wala usije kuogopa kuchekwa na watu ambao wanadharau juu ya neno la Bwana, kwa sababu imeandikwa, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, ni msaada, ni wokovu, ni amani, ni uponyaji, ni afya, ni baraka, ni matumaini mapya, ni utajiri, ni heshima. Wewe usiwatazame watu wanaokucheka hapo sebuleni pamoja na wewe. Achana nao. Wewe sikiliza neno la Mungu, tii neno la Mungu kwa kumaanisha utamuona Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako. Hata kama unaumwa, baada ya maombi haya utakuwa umepona. Hata kama umekata tamaa, baada ya maombi haya utakuwa umeinuka tena. Hata kama ulikuwa unatamani kufa, ulikuwa unasikia kujiua, baada ya maombi haya hiyo roho ya kujiua, roho ya mauti itakuwa inakuachia. Hata kama ulikuwa umepoteza tumaini la kuishi, tumaini jipya linakwenda kuzaliwa ndani yako. Inua mikono yako juu, funika macho. Fuata sala hii kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukimbilia ili nisiaibike. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Kuanzia siku ya leo nimekubali kugeuka, Nimekubali kuokoka. Nimekubali kuacha dhambi. Nimekubali kumwacha shetani na kazi zake zote na tamaa zake zote na laana zake zote. Nimeachana naye kuanzia leo. Nitakufuata Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu sasa ndani ya moyo wangu, ufanye makao. Niondolee balaa, niondolee laana, niondolee mikosi, niondolee njia mbaya. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, nifanye kuwa kiumbe kipya. Niondolee mambo ya kale, nipe mambo mapya, niponye magonjwa yangu yote, komboa uhai wangu na kaburi, nirudishie furaha katika maisha yangu tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu, nimeomba na kushukuru na kuamini. Amen. Funika macho yako sasa nikuombee. Funika macho yako sasa na kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu ambaye anapitia changamoto, lakini amekuruhusu wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ee Yesu, ulidhihirishwa duniani ili upate kuzivunja kazi za shetani katika maisha ya watu. Vunja kazi zote za shetani katika maisha ya mtu huyu, kazi za magonjwa, kazi za mikosi, kazi za balaa, roho za laana, roho za kukataliwa, tamaa ya dhambi, vifungo vya dhambi, kiu ya dhambi, njaa ya dhambi, nguvu ya dhambi. Kwa jina la Yesu tunaapisha, tunakemea, tunakataa hizo mamlaka za giza, tunazivunja, tunaziharibu, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha ya mtu huyu, achia nafsi yake, achia roho yake. Wewe magonjwa, ninakuamuru achia mwili wake, achia afya yake, achia nafsi yake, achia kichwa, achia kifua, achia mgongo, achia tumbo, achia miguu, achia mikono, achia macho, achia meno, achia masikio, achia viungo vyake vyote kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakugusa hapo. Pokea uponyaji, pokea afya, pokea uzima, pokea neema, pokea kuinuka tena. Mamlaka za giza zimevunjwa, zimeharibiwa, zimebomolewa, zimeteketezwa, zimeangushwa kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa uzima, asante kwa uponyaji. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa na kufufuka siku ya tatu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Na hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu Kristo kwa siku ya leo. Uliyekuwa nami hapa katika kipindi hichi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu Kristo ni mimi mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT Bethlehem liloko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Ikiwa umeokoka leo kupitia maombi ya siku ya leo, ninakupongeza sana. Umefanya uamuzi mwema, uamuzi ambao na fungu ambalo hakuna mtu atakaye kuondolea. Kwa hiyo ni vizuri sasa, tafuta kanisa la EAGT liloko karibu na wewe hapo ulipo, nenda ukasali pale. Lakini ikiwa uko hapa jijini Arusha, karibu kabisa na kanisa letu la EAGT Bethlehem hapa Ngaramtoni ya juu, karibu tutakupokea kama mtoto wetu wa kiroho. Tutakulea, tutakufundisha njia za wokovu, Na hakika hautajutia maamuzi yako na maisha yako yatabadilika kabisa. Mungu akubariki sana. Ikiwa una maswali na ikiwa unahitaji maombezi zaidi na unahitaji pengine kufika hapa kanisani kwa ajili ya ushauri na huduma mbalimbali za kiroho, chukua namba zangu zilizoko chini ya skrini hapo. Chukua namba hizo, utanipigia moja kwa moja mimi Mchungaji Pascal Linus Mjili. Nitakushauri na nitakuelekeza jambo la maana la kufanya ili upate amani, upate uponyaji, upate afya na upate msamaha wa dhambi, na kisha upate uzima wa milele baada ya maisha haya. Hadi katika kipindi kingine tena katika juma lijalo, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.